Unakumbuka nilikushow nimechukulia Yusuf, Yusuf ni wewe.
Ndio mimi.
Nimechukulia Yusuf life insurance. Nda cash out 4 million mwenda zake akituacha.
Hey! Na Joni nilikwambia na nimetoka tu kukwambia hapa saa
Mm.
Alafu
hii.
Mm.
unaweka laughing emojis.
Ndio hii sasa.
Simama hivi mam tuwaone.
Eh. Eh.
Simama hivyo niwaone. Unaweka simama hapa. Unaweka laughing emojis.
Mm.
Amesema nilichukulia Yusuf life insurance nda cash out 4 million mwenda zake akituacha.
Achana.
Mwenda zake ni Yusuf. Huyu ndio mwenda zake. Huyu ndio anakuwa poisoned.
Nataka kunimaliza babe.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us take the banger to 2,000 likes and of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden na niko hapa na familia ya Mr. Yusuf na wake wake ama mke wake, sorry, samahani, na mke wake Deborah, na unaniambia nyinyi mumeoana for the last 4 years. Si ni kweli?
Yes, yes.
Yes, and of course kuko na your ex-wife hapa ambaye mlikuwa mumekaa na yeye pamoja for the last for 16 years na sasa mumeseparate miaka 4. Sasa wewe umekuwa ukikaa peke yako na watoto ambao ni watoto watano, na wewe ni mama Johnny na baba Johnny, na nyinyi ndio mumemleta hapa kwa sababu mnasema mambo imeget worse, hawapatii amani kwa ndoa yenyu, hamwezi mkabreathe, na ni yeye ndiye alifanya kitendo ya unyama kwako mzee, kwa sababu unatuambia alikuja siku moja akakumwagia acid wewe wakati alikupata kwa nyumba na this lady akakumwagia acid.
Ndio. Ndio.
Sasa uume wako haufunction anymore, na hapo ndio mkaamua haumutaki tena, mkaseparate na yeye, si ni kweli mam?
Ndio.
Mhm.
Na wewe sasa saizi unasema umerudi na haukuwahi toka, si ndio?
Sikuwahi toka. Mm. Point ya kutoka ni huyu mwanamke aliniharibia nyumba, kuingilia ndoa yangu. Mm. Hiyo ndio ilifanya nikatoka. Mm.
So sasa saizi umerudi kwako, unataka kurudi kwako.
Sasa saa sasa ndio nataka kurudi. Nimerudi tayari, si ati nataka kurudi. Nimerudi tayari, niko ndani.
Okay. Na hapa hawakutoi.
Mm. Hawanitoi. Hiyo nayo nimekataa.
Okay.
Apenda asipende. Hata mwanaume akatae, bibi akatae, hiyo ni yao. Mi niko ndani. Mm.
But wewe unasema huyu sasa she's being disrespectful kwa sababu nyinyi mshaoana na mumeendelea na maisha yenyu.
Exactly. Na anasumbua. Anasumbua tena sana. Kuja ku create drama pale nje, anakuja sijui kuomba pesa ya chakula hapo nje mbele za watu. In fact, kwanza ni anajaibisha juu mi wanashinda kwa nyumba, siwezi toka. That's bullshit. Siwezi toka kusikiza hizo ujinga. Yeah. Na hakuna mahali anaenda.
So wewe unaendanga ati kuomba chakula pesa ya chakula?
Naenda kuomba baba watoto wangu chakula, baba ya watoto wetu pesa ya chakula. Eh, hiyo si ni lazima. Ama nikumbeke, nafaa niende nimbeke, anafaa atoe, na ndio inanitoanga kwenye niko na kuja kwake kumuomba. Kuna kitu ingine zaidi ya hapo.
Okay.
Eh, hata wao wanajua, ni kujifanya wanajifanyanga hawajui. Mm.
Wanajua nini?
Wanajua na wao ndio wanafaa nipe pesa ya watoto kukula.
Okay. So hao ndo wanakataa.
Mm. Wao ndio ukataa, na si baba mtoto anakataa, ni huyu mwanamke ndio ukataa. Juu nikienda yeye tayari anakuanga amesimama mbele yangu.
Tena waache kuniita mwanamke. Tafadhali. Acha kuniita mwanamke.
Wewe ni mwanamke, unangarika kabisa.
Sikukutoa. Si mimi nilifanya ukuje kutumwagia acid, unasikia?
Nilijitoa, nilijitoa.
Si mimi nilikuita ukuje utumwagie acid.
Wacha nikwambie, acid nakubali nilikumwagia tena mzuri sana, na unajua hilo. Hata kabla sijamwaga tayari ulikuwa unajua.
Jiheshimu madam. Tafadhali, jiheshimu tafadhali.
Mambo ya heshima hapa hakuna. Juu kama ni heshima haungeingia ndani.
Acha kuja kunichafulia compound.
Pia hapo sitakosa, hapo nitakuja mzuri sana.
Unasikia? Wacha kuja kunichafulia compound ukiomba chakula. Unasikia? Si uko na familia?
Nasikia nini? Hakuna familia tuko nayo.
Enda uwaombe. Hao wenye walikudanganya ukuje utumwagilie acid, enda wakusaidie.
Nani tuko nayo familia? Si ati mimi niko nayo, tuko nayo.
Achana na mimi.
Wewe ni familia gani uko nayo?
Achana na mimi. Niko
Mama Joni,
Sitawacha.
na mtoto na niko na mume.
usiniharibie ndoa.
Usijaribu kuniambia mambo ya ndoa.
Usiniharibie ndoa tafadhali.
Hii ndoa ni yetu.
Tayari nimeoa, tayari nimefunga ndoa tafadhali.
Asikudanganyi. Umeoa nini?
Usiniharibie ndoa. Hiyo miaka yote ulikuwa unafikiria nilikuwa nafanya aje?
Wewe pia baba nani, nini mbaya na wewe baba nani? Kwani huoni? Wewe huoni maneno mwanamke venye alikuja wewe?
Eh? Ulikuwa unafikiria nafanya aje?
Huyu mwanamke mkana amekudanganya miaka 4 peke yake.
Wewe unataka kunimaliza? Unataka kunimaliza?
Mwanamke amekuingiza box miaka 4 peke yake.
Uume yangu tayari hakuna.
Ati unafanya harusi, mnaenda kujifungia kwa rumu, sijui mnafanya nini?
Wewe niondokee tafadhali, niondokee tafadhali. Mimi nilishamalizana na wewe Mama Joni.
Baba nani, waacha nikwambie, hapo toka, usijidanganye.
Mama Joni nilimalizana na wewe. Tayari niko na babe, tayari nimepata kipenzi cha roho yangu.
Hapana, hapo mimi sitakubali. Bebe mgani?
Unasikia?
Huyu ndio kipenzi cha roho yangu.
Mgani hapa? Hakuna.
Hapa
Na
Ni wivu ama ni
hapa.
imagine mimi naona kama kichwa yako umechanganyikiwa.
nini? Ni wivu ama ni nini?
Hakuna mambo ya kuchanganyikiwa hapa.
Ni nini?
Sijachanganyikiwa.
Umechanganyikiwa tena, wewe ndo mwenda wazimu.
Nani amechanganyikiwa? Hapa sijachanganyikiwa.
Wewe ni mwenda wazimu.
Wewe wazimu yako ilikufikisha mpaka muende mjifungie kwa room. Miaka 4 pekee mpaka Baba Joni unakubali mnafanya ndoa.
Room gani? Room gani? Hiyo ni legal
Ndoa ya
Sasa ulikuwa unataka
marriage.
watu wawili
Legal
nifanyaje?
peke yenu.
marriage.
Hapa ndio nimepata
Ya watu wawili.
Si watu wawili.
mapenzi.
Funguka macho uone mbali, funguka
Hapa nimepata, tafadhali, tafadhali,
Aone wapi?
macho.
tafadhali. Wewe si ulishindwa?
Hakuna mahali unaona.
Nilikupea chance hukuweza.
Nilishindwa. Chanzi gani?
Oh.
Mimi ndio nilikupea chance uende utulie.
Nilikupea chance yote.
Nikaenda kutulia.
Mm.
Lakini hukutaka kusikia. Kwa yote mkaamua mkafanya yenye mlifanya. Na nakwambia na niko sure huyu mwanamke anakudanganya.
Ulifukuzwa, ni kufukuzwa, ninamdanganya, ni kufukuzwa, ulifukuzwa.
Nani? Kwa nyumba yangu nilijitoa.
Ule hukujitoa,
Nani alinifukuza?
You had your
ulitolewa vitu.
Nani?
time. You had your time.
Nani? Na hata sasa nikitaka kwenda kuingia pale si nitaingia.
Ulifukuzwa.
Ulikuwa na time yako, Mama Joni.
Atanifukuza
Nilikupea chance, ulikuwa na time yako.
time ya time. Hakuna mambo pale, mambo na time.
Sasa ni time ya huyu.
Mimi nakwambia ile kitu iko
Huyu ndio kipenzi sasa.
Exactly.
hapo, niko
Eh.
Uko wapi?
kipenzi gani? Huyu mwanamke anakudanganya Baba Joni, wacha nikwambie
Mm. Huyu
Namdanganya aje?
ukweli.
ako sawa.
Huyu mwanamke anakudanganya na
Aje, aje.
Mm.
nikusonga bado anaendelea kusonga. Unafikiri bado mko pamoja?
Tuko pamoja.
Nakwambia utakuja nijuta.
Ah, hapana, tuko pamoja.
Hii kitu utakumbuka.
Tuko pamoja.
So wewe unashangaa, ngoja niulize mama, ati wewe unashangaa amekaa na mtu umewakamata, badala atulie arudi kwako, anaenda kuoa mtu mwingine.
Nakwambia kweli. Sasa ndio hiyo sasa. Na mpaka hiyo bado hata hawajakaa hawajatulia, ndio hii harusi wanafanya.
Aha. Okay. So unaona kama waliharakisha.
Sasa si ndio nashinda, nataka waniambie point ilikuwa nini ya kuharakisha hivyo
Nikuulize swali,
Okay.
harusi.
nikuulize swali. Ushaniharibu, ushamharibu. Mimi ulikuwa unataka niende kwa mwanaume mgani huko nje? Unataka niende nifunulie mwanaume mgani nguo?
Na hiyo ndio nilikuwa nataka niharibu sasa, ni juu ya tamaa zenu. Tamaa zenu ndio zilifanya nikawafikisha hapo.
Juu ya tamaa zetu. Na ndio maana niliamua tuoane. Kwa sababu hakuna vile nitaenda kwa mwanaume mwingine kujembara suko.
Kuoana kabisa.
Eti namtolea huku kumeungua kwote, siwezi.
Okay.
Ndio maana nikaamua nikae.
Ndio maana ukaamua kukaa.
Nikae.
Nakwambia
Na
So wewe ndo uli make
nakukataa.
tukafunga na yes.
decision. Eh.
Na nikamwambia, tukaongea, tukakubaliana na tukaenda kwa IG.
Mm.
Okay.
Yes.
So wewe ndo uli make decision muoane.
Yes. Hakuna mali nitaenda kujiaibisha huko nje.
Eh.
Nishaharibiwa, siwezi. Acha nikae.
Okay. Eh. Mzee, kwa nini hiyo miaka yote ulikaa na mke wako hukuwahi muoa ya officially legally kwa serikali ijue mumeoana, lakini huyu mkakuja mkaoana tu mbio mbio after umekamatwa na mke?
Yeah. Yeye hakujua maana ya ndoa.
Okay.
Hakujua maana ya ndoa. Yeye hakujua hata venye mwanaume anafaa kutritiwa.
Maana ndio ni gani?
Mwanaume anafaa kutritiwa kama king.
Nakwambia Baba Joni, wewe uko na shida.
Eh.
Unaona hii shida sasa hii huioni.
Eh.
Shida gani?
Huioni, uko na shida na uko na kazi ngumu sana.
Wewe mwenye unaiona ni shida gani?
Huyu mwanamke ni mjanja na ako mbele mbele yako mbaya
Mbona hukutatua hiyo shida? Mm.
Ujanja wangu uko
sana.
Mm.
wapi?
Na utakuja jua siku moja.
Uko wapi? Hata kujifanya prophetess.
Wacha hivyo unajifanya hapa ati anajua. Ni nini anajua sijui mimi.
Anajua mapenzi, anajua kutegeza mume.
Ni nini una
Eh.
Sasa kwa hivyo unamaanisha huku nyuma hakuna kitu nilikuwa najua mimi.
Awe hakuna kitu ulikuwa unajua tafadhali.
Sasa ndio umejua.
sasa
Sasa ndio nimejua.
Saa hii sasa.
ukilala missionary madam, missionary unataka dakika moja tu ushapata mimba, unataka?
Mm. Mm.
Nani amepata mimba?
Unataka?
Mimba ya?
Hao watoto watano uliwapataje? Hata haujui style kwa watoto watano uko na kijana mmoja peke yake, wengine wote ni wasichana.
Sasa wewe sasa ndio unajua. Wewe umeingia hapa jana ndio unajua.
Hujui style ya kutengeneza hata different gender.
Sasa wewe jua ni mzuri unajua.
Missionary kila siku.
Yule baba mtoto wako ako wapi?
Ndio maana ukaachika.
Baba mtoto wako ako wapi?
Baba mtoto wangu alikufa, ni marehemu, na saizi bwanangu anajua.
Alikufa. Oh.
Bwanangu anajua, nilimexplain
Mm.
Mlikaa chini ukamwelezea anajua.
hata before tuoane.
Okay.
Hata before tumwagiliwe acid alikuwa anajua mtoto wangu babake alikufa.
Okay.
Yes. Mimi sikufukuzwa kwa marriage kama wewe vile ulifukuzwa.
Okay. Nani alifukuzwa? Wewe ndio ulinifanya nikatoka. Na nilitoka nimpe time apumzike.
Ulitolewa vitu nje, ulitolewa vitu nje.
Mbona hizi miaka zote sikuwa nafukuzwa?
Mbona hakukutafuta?
Kabla wewe haujakuja, hakuna wengine hapa katikati alikuwa nawaona.
Mbona hakukutafuta?
Wewe kuingia tu hivi sasa ndio nikakuwa mbaya.
Mbona hakukutafuta? Mbona hajawahi kukutafuta?
Wewe kuingia tu hivi nikakuwa mbaya, si ndio?
Ashai kukupigia kuulizia watoto?
Na hizi miaka zingine zote.
Mbona hajawahi?
Na ni wewe ndio unafanya. Wewe ndio unasababisha.
Mbona hajawahi? Hakuna kenye nafanya.
Bila wewe angekuwa pamoja.
Hakuna, ni drama uko nazo mingi mwanamke.
Na ni wewe, hakuna mambo na drama.
Zeeka pole pole.
Nakwambia hakuna mambo ya uzee.
Zeeka pole pole.
Uzee nimekubali tumezeeka. Na hata kwani ni mtoto mdogo?
Ushazeeka. Ni nini ingine unataka?
Ni kijana tulipatana naye tukiwa bado tutini.
Ni nini ingine unataka?
Wacha sasa mmepatana sasa mkiwa mashimo nini hapa.
Tuti na mkaachana, tuti na mkaachana.
Tutini. Na tumeachana kwa sababu yako. Lakini kama si
Amenipata nikiwa
Songa
yeye, hakuna mahali
mdogo, akajua naweza
nyuma kidogo.
ningesonga mimi.
mtosheleza. Sasa relax, tulia,
Sai.
Si mbali,
tulia.
Unafikiri hakuna wengine ulikuwa unapata.
hapa nyuma.
Tulia.
Hakuna wengine ulikuwa unapata hapa nyuma.
Tulia. Hapa ndo nishafika.
Pole sana. Hapo unatupa wakati. Ndani yako tutajua. Na hivi karibuni tutakuja ijua, haijafika.
Sina nia, nishafika. Wewe na nani?
Wewe ndio unaijua.
Wewe na nani?
Hata yeye atakuja ijua.
Wewe na nani?
Wewe ndio uko na hiyo point yako hapo.
Kana uchawi wako huko.
Na najua hakuna mambo na uchawi.
Kana uchawi wako.
Unaona wewe hiyo tabia yako.
Lea watoto pole pole.
Sitalea peke yangu.
Sasa hebu niulize mam, kwa sababu nyinyi hamkuwahi fanya harusi, si ndio? Ama kwa sababu labda yeye anasema wewe unahisi vibaya, haukuolewa lakini yeye ameolewa.
Exactly.
Ni hivyo?
Hakuna mambo ya ubaya pale mimi nasikia. Mimi kitu inaniumiza tu ni mambo na watoto.
Wivu. Wivu, wivu, wivu.
Ubaya gani? Mimi sina wivu. Wewe ndio uko na wivu, ndio maana uliingilia katikati.
Wivu. Mbona before usikie tumefanya harusi, mbona huko unasumbua sana? Huko unasumbua sana.
Sikuwa nasumbua nini?
After umejua tumefanya harusi ndo ukaanza kuongeza.
Hizo ndio point yako ndio naijua wewe.
Wivu.
Point. Uko na point jinga sana, wacha kuni point kumpafu hii.
Point yangu gani? Wivu. Na nimekuambia kuna pesa yenye inatoka hapa, pesa haitoki.
Una point nani kasia haka. Utaniondokea kwa nyumba wewe.
Pesa
Usiniharibie ndoa
Utaniondokea.
haitoki.
tafadhali Mama Joni. Mama Joni,
Utaniondokea wewe.
Pesa haitoki.
Wacha venye unaona
chance yako ilishapita.
Pesa
tunabishana na wewe hapa ama tunaongea na
Chance yako ilipita
haitoki na hata kunipoint.
wewe hapa.
Mama Joni.
Wewe ndio utaanza kunipoint
Pesa haitoki.
Wachana na bebo wangu.
Pesa haitoki.
kaka shenzi haka. Wewe pia na wacha.
Ah, wewe. Mama Joni tafadhali, tafadhali,
Haka kamutu kana kwanga naweza kapiga
Pesa
tafadhali, tafadhali
haka.
haitoki.
Wacha
usiniharibie nyumba.
Pesa
Ah,
kunishika pia wewe.
haitoki.
Haka kamutu uone
wewe Mama Joni wewe.
Alafu na wewe mbona
kamekuwekea kitu.
Wewe Mama Joni wewe
Wewe uone haka kamutu
umenyamaza sana?
niondokee, niondokee, niondokee
Mbona anataka
kamekuwekea kitu wewe huwezi act.
kwa nyumba.
kunipiga na unanyamaza sana?
Eh?
Nini? Haka kana
Ah, huyu.
Ananiuliza hizo
nini haka?
Ah, hawezi
maswali zote ukiwa
Wewe
kupiga,
umenyamaza sana kwa nini?
wacha kunishika wewe, wacha kunishika.
hawezi, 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 hawezi.
Wewe uone huyu mtu ako na sababu yangu, bebu gani?
Ule ndio bebo wangu Mama Joni wewe toka. Toka tafadhali, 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 tafadhali.
Wewe utabidi uangalie. Angalia kama mtu kana nini kwa chanzi gani?
Wewe si chance yako uliharibu. Ulishaharibu chance yako. Chance yako uliharibu.
Bado iko na sitoki. Kama unafikiri natoka hapo sitoki.
Niachie, niache. Wewe kwangu rudi.
Na nataka niambie, hii harusi mlikuwa mnamaanisha nini ya miaka 4 peke yake harusi?
Mimi nishaamua, nimeamua Mama Joni. Harusi wewe.
Marriage. Hiyo ndio inaitwa marriage.
Harusi wewe.
Wewe utajua.
Hiyo ndio inaitwa marriage.
Hiyo ndio ndoa
Hiyo ndio
Utajua wewe.
sasa.
ndoa.
Ndoa gani?
Hiyo ndio ndoa sasa. Hii ndio ndoa
Ndoa gani na mtu tayari
Kama wewe
sasa.
amekufa?
ulishindwa, shauri yako.
Eh?
Mtu mwenye amekufa anafanya harusi?
Ah, ako sawa huyo, ako sawa.
Ah, hiyo yako hata siamini basi.
Yeye ananidekeza vilivyo. Si wewe uliniharibu.
Ah, hiyo yako uko na
Sasa
Si unataka
point zenu nyinyi.
unataka mimi niende huko nje, niende niolewe na nani after umeniharibu?
kunimaliza Mama Joni? Si unataka kunimaliza?
Sasa wewe unataka kuniambia ni ndoa tu huko?
Wewe mwenye uko mzima, wewe mwenye uko mzima enda.
Unafanya harusi na maiti. Unafanya harusi na maiti.
Oh.
Amekufa.
Hiyo inawezekana?
Amekufa. Amekufa. Umemwona amekufa?
Inawezekana. Point ya wewe kutoka kwenu kukuja kwake ilikuwa nini?
So
Wewe after umenichoma hakuna vile nitaenda huko nje.
Ni nini sasa? Na bado ukainsist mfanye harusi kama amekufa.
Hakuna
kwa kama
Ulimaanisha
vile nitaenda huko nje.
haezi aka function.
kama hawezi function, ulimaanisha nini?
Okay. Okay.
Ambia dunia ikusikie saa hii.
Nilimaanisha ulishaniharibu, hakuna vile nitaenda kujiaibisha huko nje kwa wanaume wengine.
Wewe hujaharibika, wewe bado uko sawa. Yeye ndiye anajua niliua mzuri sana.
Ah, nita function Mama Joni.
Hata yeye anajua.
Nimechomeka huku, nimechomeka, nikufungulie, nimechomeka.
Kando, lakini kwenyewe kumechomeka.
Kulichomeka kidogo, ilichomeka, ilichomeka, ni matibabu ndio imefanya.
Sikuma iko mzuri. Usijaribu kuniletea upuzi wewe. Hiyo point yako tunaijua.
Wewe endelea kujua kenye unajua iko hivi mama, iko hivi.
Unaona hiyo point yako? Tutaijua. Hakuna mambo iko hivi, ni wewe mwenyewe unajua ndani.
Hakuna pesa yenye unapata, hakuna. Hakuna, na tena usizidi kunikasirisha.
Mimi sitaki pesa, mimi ni mzee nataka. Unaona kama ni pesa, sina kazi nazo.
Haumpati hata huyo mzee. Kama ni maiti unamtaka kwa nini?
Pesa ni kitu inatafutwanga.
Kama ni mkufi unamtaka kwa nini?
Eh.
Tulee watoto wetu pole pole, tuzeeshane mzuri. Wewe mtoto mdogo songa mbele, endelea kusonga.
Nisonge mbele. Uniharibu nisonge mbele. Wewe mwenye uko mzima, enda usonge mbele.
Huyu unataka sisongi. Unaona hapa?
Enda pia utafute mwanaume akulelea watoto.
Kama unafikiria nasonga, sisongi mama, pole sana.
Nakwambia hapa bwana humpati na pesa hupati. Na ndo nishamaliza.
Okay.
Nimekubali pesa tutatafuta, lakini bwana tayari niko hapo.
Nishamaliza, hata bwana tafuta.
Ukifikiria natoka hapo, hiyo nayo sitoki mama.
Okay. So wewe unasema huyu msichana anaoa aje mtu ambaye haezi akamservice kitandani, si ni kweli?
Sikudanganya. Siku mzima miaka 2, 3, 4 na ako tu hapo.
Aha. Na anatuambia uko sure mko sawa kwa hii ndoa yenu?
Tuko sawa. Nampenda, tuko sawa. For better for worse ndivyo tulisign.
Hata kama hakuna kitu inatendeka.
Niko sawa, nimeridhika, niko na mtoto nimeridhika. Yes.
Kwa sababu unajua kuna maswali ambazo pia najua audience wetu wanaweza wakataka kujua.
Ah.
Wewe ulikamatwa na mzee wa wenyewe, okay? Mkachomwa. Akakuwa mkufi, akakuwa maiti, hawezi akasimama, okay? Bado mkaendelea, ukafukuza mke wake, mkakaa na mzee na mna go ahead kufanya harusi. Sasa mnafanya harusi ndo mkuwe mnasaidiana aje kimwili na hisia zenyu, kwa sababu inasemekana wewe you are okay, you still have the feelings as a woman and you still want someone to do things to you, si ni kweli? Na yeye ametuambia hapa, umetuambia hapa hauwezi.
Siwezi chochote, siwezi chochote.
Okay, hauwezi fanyana na hiyo maneno.
Siwezi, siwezi. Eh.
So hauoni kama hii ni kujifunga kufanya harusi na labda maybe unataka kufanyiwa mambo huko nje?
Hiyo ninakataa. Unajua kwa nini? Yes, nimepona, lakini sina self confidence. Huku kwote nimeungua. Nitaanza ama unataka tu niende kwa mwanaume usiku nimwambie usiwashe taa ndo nifungue? Hiyo siwezi. So the little romance yenye tunapatiana inanitosha. Nilisha accept. Juu alishaniharibu, nilisha accept. Hata wewe mwenyewe ukiniona huwezi nitamani. Yes.
Okay.
Huwezi. Na ndio maana ninataka tu tukae na yeye sasa.
So wewe Okay.
Hivyo juu tushaharibika, tukae na yeye.
Okay.
Yeye ndo anajua, ashaniona.
Haujaharibika, umeharibika wapi? Huyu ni kama kilema. Kilema hata ukionyesha mtu mimi ni kilema hapa, lakini kwingine kuko sawa, bado maisha itaendelea. Kwa hivyo usijaribu kuniambia sijui nimeharibika ama mambo ya self confidence.
Mimi sina hiyo self confidence. Sina. Haiko vile ilikuwa, haiko vile ilikuwa.
Kama ukijua hiyo point yako tutaijua.
Wewe enda utafute mwenye ni mzima, mimi hata nibaki na mkufi wangu.
Unaona hiyo nini yako? Mzima hakuna. Huyu wangu wako. Mzima mgani natoka naenda kutafuta?
Tutaona, tutaona.
Hakuna mzima naendea, hakuna mzima natafuta.
Na nimekuambia hapa hakuna bwana, hakuna bwana na hakuna pesa.
Nimefika. Unaona kama ni mimi kufika? Ndio huyu bwana mpaka baba watoto ako.
Hakuna mahali pengine nasonga ama naenda hapo hapo.
Okay. Na wewe mzee unasema nini?
Usidanganyike.
Kwa sababu mke wako kitu ama your ex-wife kitu ambaye anasema ni huyu msichana na yeye ako sawa, hakuna venye anaweza akakaa na wewe atulie tu hapo na haumpati chochote.
Eh. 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 Eh.
Lazima kuna penye labda anatafuta.
Lakini unajua nyege ni kunyegezana. Eh.
Lazima uweze ukamnyegeza.
Anaweza, bora tunyegezane. Mm. Bora tu tuishi hivyo venye tunaishigi hivyo
Exactly. Tume accept. Tume accept.
Ai.
tumekubali. Eh.
Uyuko nini? Mbona
Hata
Eh.
una insist? Kwani unanijua sana wewe?
hapo nakwambia niko hapo sitoki.
Ni nini mbana huyu mwanamke?
Na kujua nilikutoka kutoka mwanzo. Tangu nilikupata kwa hiyo nyumba kwa kitanda yangu mimi na watoto wangu.
Wewe si ndo ulisababisha au?
Umelala hapo.
Wewe si ndo ulisababisha?
Ndio nikakujua. Sijakujua saa hii.
Wewe si ndo ulisababisha?
Yote ni mimi nilisababisha. Nilikuwa nimeondokea mzee wangu. Niende nitulie.
Yote alikufukuza, hakuna cha kutulia, ulifukuzwa.
Hakuna kunifukuza.
Kubali aishe, kubali aishe.
Ni kutoka mimi nilijua. Hawezi nifukuza kwa nyumba yangu.
Eh.
Hata sasa hivi unajua nikitaka kurudi pale nitarudi. Hamutanitoa. Ama inawezekana?
Exactly, utarudi sababu nyumba ni kurent, tumerent.
Sasa mbona alinifukuza na haku? Ndio hiyo.
Kuja kwetu Lamu uone kama hatutakunyanyua.
Nyumba ilikuwa ya kurent na ndio
Kuja Lamu.
Mm.
Kuja Lamu, kanyaga Lamu.
nilitoka mimi.
Kama unasema bwana ni wako, tufuate Lamu uone kama sitakutoa.
Kiroho safi. Huko ni kwangu, nitaingia masaa yoyote.
Mm.
Kwa nyumba yenye nimejenga mwenyewe.
Masaa yote kule boma yenye mimi ndio unaona hiyo boma?
Nyumba yenye nimejenga. Mwanamke unatafuta kifo.
Ni mimi nilitangulia.
Unatafuta kifo.
Wewe umekuja nyuma.
Wewe rudi ushago. Lamu ni kwangu.
Ushago sirudi.
Lamu ni kwangu.
Kama unafikiria wewe ndio utanitoa Nairobi unipeleke ushago.
Tumenunua hiyo shamba nikiwa na yeye.
Nitoka unitoe Nairobi wewe. Huko sirudi. Nako huko ni mimi ndio nitakukaribisha.
Naona mwanamke umechanganyikiwa.
Hakuna mambo ya kuchanganyikiwa.
Umechanganyikiwa.
Wewe ndio ulichanganyikiwa na hiyo tabia yako.
Umechanganyikiwa. Na tutamalizia pabaya usipochunga.
Wewe ndio umechanganyikiwa.
Tutamalizia pabaya.
Wapi? Mimi ndio utanijua, hujanijua mzuri.
Tutamalizia pabaya.
Hujanijua mzuri.
Ungekuwa mwanamke nomo, huwezi kaa for 16 years na mwanaume kabla hata hamjafanya harusi.
Hujanijua. Yeah.
Hiyo si ndoa. Kama we stay, unamzalia watoto tano na angekufa.
Na wewe sasa mwaka mmoja ameshakufa, mnafanya harusi.
Angekufa.
Hiyo ni nini?
Exactly, exactly.
Imeitendeka dunia mzima.
Exactly.
Wewe ndio wa kwanza kusikia kufanya vitu kama hizo.
Ishaitendeka. Na nitakuwa wa mwisho.
Basi na najua wewe ndio wa mwisho, huwezi kuwa wa kwanza na wa mwisho.
Wa kwanza na wa mwisho.
Na wa mwisho kwa sababu haiwezekani unless uko na point yako hapo.
Na hiyo point juu unaijua sana, tuambie.
Si unaijua na itakuja fufuka.
Mimi sijui.
Na itajua ni Baba Jeni atakwambia siku moja, si
Na wewe kumbe
Eh.
mimi.
ni kama uko side yake sasa.
Atakuja kukwambia.
Hapana.
Mbona uongee wakati ananiambia vitu kama
Eh.
Aongee nini?
hizo?
Huu ni wangu, nakwambia huu ni wangu.
Eh.
Acha venye anakudanganya hapa juu huko.
Wewe na sijui hata ni unilipendea nini.
Ni wangu huyu mama, pole.
Hebu niambie. Eh?
Kama unajidanganya mko pamoja.
Unanifuatia nini? Eh?
Eh?
Unanifuatia nini?
Oh.
Ni wangu.
Hiyo miaka yote na hakuna kitu tunafanya. Eh.
Oh.
Eh.
Mtoto hawezi kukuzalia.
Oh.
Eh, hawezi nizalia.
Kwa hiyo
Unalelea tu baba mtoto.
Na mimi tayari si mwanaume.
ngoja
Na unajua
Mimi si mwanaume tayari.
nikuulize swali.
Eh.
Niliumizwa nikiwa kwa nani?
Kwangu.
Nani alikuwa ameniita huko?
mimi nilikuwa nimemleta Baba Joni.
Eh?
Nani alikuwa ameniita huko?
Alikuwa ni ujinga yako.
Eh.
Nilikuwa najitongoza.
Ujinga yako.
Hapana.
Nilikuwa najitongoza.
Hapana.
Niliumizwa nikiwa wapi?
Kwangu.
Una expect niende kwa mwanaume mgani tena?
Mm. Tayari sasa wewe already mi siko. Eh. Itakuwaje sasa? Hiyo
Lakini ukikuja kwa hiyo
Una expect
miaka yote eh.
nyumba, si unajua iko na mwanamke.
niende kwa mwanaume mgani?
Eh?
Una expect niende kwa mwanaume mgani? Sawa, nenda chukua mwanaume niletee.
Eh. Eh.
Niambie ndio huyu mwanaume akuoe na hata hawai kuacha juu ya hizo kasoro zenye uko nazo.
Lakini tayari wewe una feelings, mi bado nimeumia.
Una expect nifungulie nani nguo na unajua vile nimechomeka?
Sasa tayari. Eh. Tayari siko. Eh, sasa tayari siko. Si wacha mimi nirudie watoto wangu sasa, akina Johnny at least.
Basi, baba watoto
Eh.
So ngoja hebu
wangu.
Eh.
niulize mzee sasa,
Hey.
Eh.
Ni hivyo
let me ask you.
Eh.
imebaki hivyo.
Ngoja hebu tulia,
Baba watoto.
Eh.
tutulie, tutulie.
Alafu
Eh.
Mzee, niulize wewe, si wewe ndio ulioa huyu msichana na ulikuwa unampenda ukimwoa, si ni kweli?
Eh. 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 Ndio, ndio, ndio. Eh. Eh, eh,
Na akinipeleka kwake
Mkaamua mnakaa pamoja.
eh.
na akikuja kwangu nikimfulia, si ndio?
Okay.
Mpaka tukakubaliana, mpaka tukakamatwa, mpaka tukachomwa, si ndio?
Yes.
Mimi nika lose self confidence na nikaamua kumpenda nibaki naye. Unajua wanaume wanaga adabu, yeye anaweza enda popote. Kama hangekuwa amekufa angeenda popote. Mimi ninashindwa, sina self confidence kabisa, in as much as nimepona. That's why niko na yeye. Saizi naona ashaanza kunigeuka.
Niulize swali. Mumeenda therapy pamoja kwa sababu that is a very traumatic thing.
Huwa tunaenda pamoja, huwa tunaenda pamoja pamoja, mimi na yeye.
Okay. Na ndio maana unajua yeye hana hiyo confidence kama mwanaume pia.
Exactly.
Okay.
Yes.
So you talk about this thing.
Yes, we do.
Na mnazihandle nyinyi wenyewe.
We do, except mtoto ndo hajui what's going on.
Okay. Okay.
Besides ako grade 1, haelewi chochote.
Sasa.
Hata hakuna marafiki zake, hata hakuna ndugu yake mwenye nishaiambia ama rafiki yangu.
Okay.
Hakuna.
So hawajui yeye ha function.
Hakuna mwenye anajua.
Ni nyinyi tu mnajua. But venye mzee anaongea ni kama nasikia anaanza kukushuku, ni kama wewe unatokanga nje, unatokanga nje.
Yes, ni sisi wawili. Sasa nitoke nje na hii kidonda nipeleke wapi? Ushaona mwenye anaungua vile anakaa? Vile nyama huwa imeshikana. Kama ni wewe utaenda ufungulie mtu shwali? Uwezi. That self confidence sina. That's why nimeamua kukaa. And that's why bado namblame huyu na ananikasirisha vile anaingilia.
nani? Una blame nani? Wewe ndio bado nakublame wewe.
Okay.
Kuingilia ndoa ya mtu hutawahi tena, ni ya kwanza na ya mwisho, na inakoma sasa hivi. Haipiti hapa, haipiti hapa.
Kitu yenye uelewi ni I am the legal wife.
Legal wapi?
I'm legally married.
Legally married hiyo ni yako, lakini mimi nakwambia ile ndoa ni ya, ile nyumba ni yangu, huyu ni wangu.
Hata sasa hivi tukienda mbele saizi, mimi ndo niko na legal rights.
Kama unafikiria tunaachana na nimekwambia hizo achana nazo. Hizo achana, hizo ni zako.
Mimi ndo niko na legal rights.
Hizo ni zako, enda uzitumie ama enda uende choo, lakini kama ni huyu ndiye ni mimi niko tu na point. Zaidi ya hiyo mimi sijui.
Sasa acha na wewe nikuulize, so tunapigania mtu ambaye ni mkufi.
Yeah. Basi twende tusaidiane hivyo hivyo. Na hivyo ndio nilikuwa nataka akufe hivyo ndio tu basi.
So wewe ulikuwa unataka kumuua, unamuua uume wake.
Sitaka nimuue uume. Ndio ilikuwa tunasumbuania.
Ndio mkae hivyo asikusumbue.
Basi asinisumbue. Mambo sijui nimelala nje, sijui fulani amekuja. Nataka nikienda mahali zangu ama safari zangu nirudi nimpate pale pale akiwa salama.
Sasa tofauti yako wewe na muuaji ni nini?
Si jirani aniambie ametoka. Si muaji ndio huyu.
What's the difference between you and a murderer?
Kama ningetaka kumuua kisu iko. Unaona ile nyumba ni yangu naijua, kisu siko na najua mahali ziko. Ningeendea na nimdunge.
Okay, songa hivi mzee.
Lakini nilikuwa najua sitaki kumuua.
Okay.
Hii part ndio ilikuwa inanisumbua.
Na umeishughulikia tayari.
Na nikaishughulikia vilivyo kabisa.
Haiwezi simama, haiwezi enda nje, haiwezi ikatafuta mwanamke mwingine.
Haiwezi na iliisha hivyo. Hakuna.
Sasa unaweza ukarudi mkae chini muendelee na maisha.
Basi hiyo ndio ilikuwa point yangu.
Wewe utakuwa sawa kukaa na yeye kama hakuservice.
Mimi niko sawa. Tayari tumezaa, tumelea, tumezeeka, ni nini ingine imebaki? Si ni kurarua tu na kungoja siku yetu.
Okay. Okay. So wewe ndio maana unapigania kurudi.
Basi ndio hiyo sasa, hiyo ndio ilikuwa inanisumbua.
Kwa sababu saa hizi hawezi akakusumbua.
Hawezi nisumbua na najua hakuna kwingine, hata akiona ni macho tu.
Sasa
Zaidi ya hiyo hakuna.
utafanya kazi sana kumtoa
Okay.
Kazi gani?
kwangu.
Kazi, hakuna kazi. Tayari niko na unaona huyu.
Utafanya kazi sana kumtoa.
Nami utafanya kazi sana kunitoa kwako.
Uko na yeye sasa hivi juu tuko hapa.
Unaona kwa hiyo nyumba? Haunitoi sasa. Hata afadhali niende nibebe watoto wote niwalete pale basi. Sasa si umeniambia nitafanya kazi. Watoto wote tunaingia pale. Unaona sasa tunakula wote kwa meza moja. Upike
So mnaenda
The
usiwa wote.
huko
audacity, the audacity, I can see it in you.
Basi. Hiyo nyumba naingia leo na wewe na yeye watu watatu.
Nitakushughulikia. Nitakushughulikia.
Kunishughulikia. Mimi ndio najua kushughulikia watu kama nyinyi mzuri sana.
Kumwagilia mtu acid.
Unaona yeye nilimshughulikia.
Kwanza you are a coward. You are a coward.
Unaona yeye? Wewe sasa ndio umebaki.
You are a coward.
Na wewe ni hiyo macho.
Haungekuwa coward, haungemwagilia acid.
Hiyo macho ndio imebaki.
Haungetumia silaha.
ati macho ndio imebaki.
Yeye sasa ni macho. Hii macho ndio inakusumbua.
Ni sawa.
Yeye kenye kilikuwa kinamsumbua nilimalizana.
Utafanya nini?
Wewe ni hiyo macho inakusumbua. Na nitaishughulikia mzuri sana.
Uzuri kila kitu wenye unasema kwanza, number one, that's threat. Unani threaten.
Na ndio hiyo iko. Hiyo haitanisumbua.
Una threaten life yangu. Unajua nini? Ya kwanza tulikuhurumia tukukuweka ndani. This time.
Mlinihurumia nini na nilimaliza?
This time unaenda kukula mchele ya jela.
Basi kwa nini? Nitakula na nirudi. Na wewe hautakuwa.
Ni sawa.
Afadhali hivyo.
Sawa.
Hata kwa sababu utakuwa umemfanyia nini?
Juu wewe ndo unajua law ya Kenya.
Macho hiyo macho ndio nitatoa.
Ni sawa.
Hii inamuonyesha ujinga hii utajua.
Ni sawa.
Kwa nini utoe macho za mtu?
Si unapenda watoto wako?
Si ndio zinamtuma kuangalia wana sana.
Si unapenda watoto wako sana? Si unapenda sana?
Napenda familia yangu, wacha watoto.
Jela sio kwa mama yako eti utaenda na utoke.
Napenda familia yangu mpaka na mzee. Na hata hapo kwani unafikiri ataniwacha?
Jela sio kwa mama yako. Jela sio kwa
Ah, sasa simwachi, niko kwa senses zangu sasa.
Atanishughulikia mzuri sana.
Hebu tulia mzee, hebu tulia mzee, kwa sababu mimi nashangaa wewe si umekuja hapa na huyu mke wako.
Atanishughulikia.
Ndio.
Nini imebadilika hapo katikati? What is going on with you?
Ah, sasa nimefikiria nikaona sasa. Utaenda naye wapi?
Umefikiria nini? Umefikiria nini?
Tutaenda naye wapi sasa?
Aya, na mimi niende wapi kama nimeharibika? Mimi naenda wapi kama nimeharibika?
Sasa utapata mwingine.
Ni wengi huko nje, kwani ni hapa tu ulikuwa umetegemea?
Wako wengi.
Ni wengi, wengi wako na mali, wako na pesa, kama ni magari wako nazo. Ni nini unafuata hapa?
Hey.
Zile zangu zenye nimetafuta tu kidogo.
Kwa senses zangu. Babe, kweli. Hiyo miaka yote tumekaa na wewe hakuna mtu unaona kweli babe.
Sasa surely ningekuaccept hivyo tena nione mtu mwingine? We mwenyewe unanijua, nitaenda kufungulia je mtu nguo?
Babe, lakini mbona na kudoubt babe?
Yaani hiyo kusimama simama hapo umekaa dakika 2 ndio maana ushaanza kundoubt. Kuja kwanza huku.
Wapi?
Kuja huku.
Unamvuruta, niachie mtu acha
Wewe ni bwanangu.
Babe.
kunisumbua. Hata kana kuanga aje.
Hebu toka.
Nilikwambia kaka mtu nikajinga hata.
Lakini wacha nirudi kwa babe
Toka, wewe ni ex,
Wacha.
wangu.
wewe ni ex.
Mimi
Wewe
Wewe ni ex.
sitoki, hakuna mahali naenda.
ulishaenda lakini Mama
Afadhali
Wewe ni ex.
Joni wewe mambo yako
tukae hivi. Wewe unasikia nini? Kaa huko.
Hebu toka.
nilishamaliza.
Hebu kaa huku. Ni nini nakusumbuanga wewe?
Mama Joni ulikuwa unataka kunimada. Tafadhali Mama Joni. Acha
Ni nini huyu?
Hebu toka.
nikae na babe wangu.
Mimi siwezi kaa mahali
Si ulikuwa unataka
Huyu ni
mbali na mtu wangu.
kunimada Mama Joni?
bwanangu. Hebu toka.
Siwezi kaa natoka
Wewe ni ex.
Mama Joni ulikuwa
Wewe ni ex.
naenda wapi?
ushanimaliza. Ulikuwa
Afadhali tukae hapa.
Wewe ni ex.
ushanimaliza Mama Joni.
Sitoki.
Mama Joni
Afadhali
Hebu toka.
ulishanimaliza.
tukae hapa sisi wote.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Toka, toka. Niondokee.
Mama Joni,
Nitakupiga.
Hebu
tuache kwa
Hebu kataza mtu
niondokee.
amani, tuache kwa amani,
wako huyu.
Niondokee.
tuache kwa amani nikae na babe wangu.
Huyu ni bwanangu.
Nikatazie mrembo wangu aje.
Huyu ndio babe wangu sasa hivi.
Hebu toka. Mimi sio mrembo wake, mimi ni bibi yake.
Mama Joni tafadhali, Mama Joni tafadhali.
He.
Hebu toka.
Wewe, hebu acha nikuhurumie
Tafadhali wewe chance yako
Hebu toka.
tu, lakini naweza kukufanya vibaya sana
ilishaisha.
Hebu toka.
wewe.
Tunifanye vibaya. Unakuja kwa marriage yetu unakuja kuharibu kusema utafanya vibaya.
Kwenda huko. Nitakufanya vibaya wewe. Kwani ni huruma na kuhurumianga tu venye mumekufa nyinyi.
Lakini nini inafanya uanze kunidoubt?
Hiyo miaka yote babe tafadhali.
Unakosea juu unajua bibi yako ndo aliniharibu. Unakosea. Mimi mwenyewe sina self confidence. Ama pia unataka nimalizie?
Ah, siwezi taka hivyo mama.
Nikumwagie?
Siwezi taka hivyo babe.
Mnanikosea. Huyu ashanikosea na wewe tena unataka
Simama hivi tukuone pale
Mm.
kwanza kunidoubt.
hivi.
Yeah.
Simsonga tu.
Mm.
Simama, nataka nikuone na hivyo. Okay.
Ah, sasa.
Yes.
Ah, sijakukosea babe.
Unanikosea sana.
Mahali tumetoka naye ni mbali babe.
Huyu ndo anatusumbua.
Yeah.
Tena unaanza mimi kunidoubt, unaniuliza maswali.
Yeah. Eh.
Ha? Mbona ungeniuliza kwa nyumba kabla tujakuja huku?
Lakini babe utawezana na hii maisha ya kukosa nini?
Mbona nimekaa for 4 years, nimekaa for 4 years.
Eh. Eh. Utaweza kweli babe?
Sipendi, sijapenda hivyo.
Eh? Ama wewe uko na nia ingine fulani?
Sijapenda.
Eh?
Ngoja niulize, kwani wakati nyinyi muliamua kuoana, because kuoana is a very big decision, okay?
Eh. Eh. Mm, mm.
Si ulikuwa unajua haezi akasimama?
Ndio nilikuwa najua.
Na yeye alikuwa anajua pia wewe umeungua.
Ndio.
Mm.
Na bado mkaamua mtaoana.
Yes.
So there was trust between the two of you.
Yes.
Mm.
Exactly.
So kwa nini saizi mnaanza kushukuiana, kudautiana?
Unaona vile huyo amekuja, sasa ndo anataka kumweka sumu.
Okay.
Unaona?
Okay.
Na ndo nakwambia mimi hata namtrust.
Hakuna sumu. Ni polepole mwanaume mwenyewe.
Maybe hata ameenda huko anamkorogea madawa ndo zinataka kwanza kufanya.
Okay.
Nimekwambia ameshinda kikosi drama every now and then. Hapo chini kwa balcony unamwona hapo akipiga sijui oh, nitumie sijui nataka pesa ya chakula sijui nini watoto wako njaa sijui mwanaume mwenyewe ako kwa kazi.
Kwani ni dhambi?
Mimi mwenyewe si yuko nakuja naambiwa oh, ex-wife alikuwa huko akipiga kelele simhame. Majirani ndo wanasema. Au majirani wenye walikuwa na advice ndo wamemruka saizi.
Yeah.
Ako desperate, very desperate ndo anakuja kusumbua.
Hakuna mambo ya desperate pale.
So wewe unataka kuharibia mzee boma na asha move on.
Hakuna. Si kuharibia boma, ni kurudi narudi kwangu. Wanakaa wajue kwangu.
Kwako wapi ulitolewa? Ulifukuzwa.
Nilijitoa nipumzike.
Mwanamke ulifukuzwa. Acha kudanganya watu, ulifukuzwa.
Sasa wewe unajua zaidi. Sasa wewe unajua kuniliko.
Nilikuwa
Unajua kuniliko. Nilifukuzwa.
ukifukuzwa.
Nilijitoa.
Nilikuwa ukifukuzwa.
Na pale naweza rudi wakati wowote.
Nilikuwa ukifukuzwa.
Si nimekwambia sasa tunakula na nyinyi pale kwa meza.
Sasa ni
Sasa nataka kuona mwenye atanifukuza pale.
Ni sawa.
So wewe tangu mwachane hiyo miaka 4 haukupata maybe mtu ama ukaanza kudate ama
Hapo niko. Hapana. Kama yeye ndiye alinitoa kwa nyumba yako mgani?
Na yule wako ni yule supplier wako. Yule supplier wako omena.
We unda tu yangu ndio mfurahishe, lakini hakuna hata yeye ananijua.
Yule supplier wako omena.
Unda tu yangu hapo, unda tu yako.
Ati anakujua aje? Mwanamke mchafu, haujui kupigia mwanamke, hujui kupikia mwanamke.
Lakini pale narudi. Kupika ni nini?
Eti anakujua na kutrust.
Kupika ni nini? Nani hajui kupika?
Nenda huko bana.
Hapo ndio narudi.
Hata ndio maana basi hujapata mwanaume mwingine juu kwanza we ni mchafu.
Wacha kuchoka bure. Sina haja na mwanaume.
Hakuna cha haja. Sema unataka.
Heri niko na watoto na miaka imekataa, nataka nini?
Unataka ndio maana miaka imekataa, si ulale basi. Ni nini unajikimbiza huku kwangu?
Sipiganii wanaume, napigania baba watoto. Baba watoto na bwanangu.
Baba watoto kitu gani? Bwanako.
Hapo ndio nakuja.
Hakuna cha bwana hapa.
Hapo ndio naingia tena na lazima Yesu mtoe hapo.
Tafuta Bwana Yesu akusaidie. Tafuta Bwana Yesu.
Kama ungejua Bwana Yesu hanguingia kwa ndoa yangu kuniharibia.
Lakini sina
Lakini hapa nimekwambia sitoki.
Yaani tofauti yako na mchawi ni vile wewe ukimbii usiku.
Sitoki. Achana na mchawi. Mimi nami ni zaidi.
Hiyo ndo tofauti.
Na nakwambia siku moja utakuja kumbuka.
Tofauti yako na mchawi ni vile wewe utembei usiku.
Unaona mimi? Wacha nione tu hivi. Utakuja kumbuka. Na utajuta.
Nikumbuke nini? Nishajuta sana, nimetishiwa sana.
Hata hujajuta mzuri.
Nimetishiwa sana.
Unaona hii ya mwisho?
Wewe ndo unajuta.
Unaona hii ya mwisho?
Wewe ndo unajuta.
Mimi sijuti. Hapa narudi.
Nikuulize.
Narudi mzuri sana. Hii miaka 4 nimekaa nje nikiteseka.
Nikuulize, at your age, at your age unakuja kufanya drama kwa mtoto mdogo kama mimi.
Nakwambia kwa bwanangu, kwa bwanangu.
Mtoto mdogo kama mimi.
We kama ulikuwa unajua wewe ni mtoto mdogo, kwa nini ulikuja kwa mzee?
Hey. Sema ex bwana wako.
Kwa bwanangu. Ndio bas, kumbe bas naendaka kwa ex wangu.
Ex, ex.
Sasa mbona nikuje kwako? Mimi sikujangi kwako.
Unakuja kwangu.
Nakujanga kwa bwanangu.
Unakuja kwangu.
Na hapo nitakuja na hautanitoa hapo.
Juu hata rent inapitia kwangu ndo iende kwa mwenye nyumba.
Unaona kunitoa hapo? Na nani anakwanga ametoa? Si ni amekupea? Kwa hivyo hapo sitoki.
Inapitia kwa nani? Inapitia kwa nani? Mwenye nyumba anajua nani analipa.
Nani ametoa?
Jaribu kukanyaga hizo mbariga zako kwangu utatambua.
Ngoja basi.
Hiyo jioni nakungoja na watoto wako.
Nimekwambia sasa hapa. Unaona sasa tuko hapo.
Unasikia? Hizo mende zako, hizo kunguni zako, kanyaga nazo kwangu.
Sasa tuko hapo. Tuko hapo nazo. Watu wanasema kunguni juu unaona kama umefika.
Ni sawa.
Wewe ndio msafi zaidi unajua.
Nimefika, nimefika hapa ndo nimefika.
Hapa sioni. Na hapa bana ni uwezo wana huyu mtu huyu ni muongo huyu.
niwache na amani tafadhali. Mimi nilishaendelea na maisha tafadhali.
Wewe uwezo ni mtu anakudanganya.
Mama Joni, nini
Exactly.
Ni masiku tu anangoja zisonge, ako na nia yake pale.
unataka? Mbona unataka kuniharibia maisha?
Nia gani?
Ulishaniharibia maisha tayari Mama Joni.
Hujui mama ako na
Nia gani?
Eh?
Wewe mwenye ulimuua.
nia yake pale.
Ulishaniharibia maisha tafadhali.
Wewe ushamuua.
Bwanake alikufa, alikwambia alikufa na nini?
Si ulikuwa unataka kunimada Mama Joni?
Bwanake alikwambia ni nini ilimuua?
Alipata ajali.
Niwache na amani, niwache
Alipata ajali.
Alikwambia ni ajali.
niendelee na maisha yangu.
Okay.
Eh?
Alipata ajali. Wewe mwenye unamjua sana nini ilimuua?
Oh, basi.
Ulikuja kumzika?
Ye, unafaa umwambie ni nini iliua bwana yako.
Ulikuja kumzika? Anajua, anajua.
Ikabidi ukatoka ukakuja huku unaambia watu alikufa.
Anajua. Alinikuta alifanya nikifanya kazi.
Hapa katikati hukupata vijana wa rika yako.
Alinipata nikifanya kazi.
Hukupata hapa katikati vijana rika zako. Uko na nia yako wewe.
Alinipata nikifanya kazi. Unajua kwa nini wewe ni mpumbavu?
Na Baba Joni nakwambia utakuja jia.
Wewe ni mpumbavu, nikwambie kwa nini?
Wacha venye unaniita mimi ni mpumbavu, siku moja utajua.
At 45 na bwanako ako 45, nyinyi wote ndio maana akili yako iko inafanya.
Si ndio? Wewe watu wengi sasa ndio akili imekuja kwanza kufanya hapo saa hii.
Exactly, exactly.
Utajua siku moja. Lakini nimekwambia hapo sitoki.
Hakuna kenye najua na hakuna kenye unanitisha, na nimekwambia kama wewe ni mwanamke, if you believe and trust yourself, kanyaga mbariga zako kwangu leo.
Nimekwambia sasa tuko hapo.
Zilete.
Tuko hapo.
Ni sawa.
Sasa ni vizuri tu.
Ni huyu atajua yeye.
Ni sawa.
Okay.
Sasa mzee, nataka usonge hivi nyuma kidogo. Alafu sasa niwaulize kwa sababu naona clearly kuko na cracks kwa hii ndoa yenu, si ni kweli?
Ni kweli.
Na your ex-partner anasema ame raise very important questions, si ndio?
Ndio.
Juu hata sisi tunashangaa kama mlikamatwa, mkachomwa, mzigo ikakataa kufanya kazi, mumeenda mumeoana. Sasa pia wewe nasikia umeanza kushuku mpenzi wako, si ni kweli?
Ni kweli.
Umeanza kumshuku, unafikiria labda anatokanga huko nje, anaenda anaonana na mtu alafu anarudi jioni, na huwezi ukataka hivyo, si ndio?
Anarudi. Ni kweli, siwezi taka hivyo.
Huwezi taka ukuwe na mtu alafu kumbe yeye anajisaidia huko nje na we haujui.
Ni kweli.
Hizo ni vitu ambazo zinafaa zikuwe transparent, ndo kama mtu anaenda kujisaidia huko nje, mwingine anajua. Lakini kwa sababu mnasema you have been okay, hakuna kufanya sex, lakini romance kidogo kidogo iko na mko sawa. Lakini mke anasema hakuna msichana wa miaka 20 anaweza akafanya kitu kama hiyo. Producer, nitataka unisaidie na simu ya this lady because we are going to check your phone, okay? Tuone kama wewe uko hapa for the right reasons ama umenyakua mzee wa wenyewe from his family, alafu sasa bado wewe unatoka nje ya ndoa yako. Fungua simu.
Okay, why do you want to check my phone?
I have already explained, ama sijasema?
Bado hainingii. Yeah.
Kwa sababu tuko hapa, hizi mazungumzo ndo zinani inform mimi, najua ni nani hapa anakaa ni kama kuna shida. Na sasa tunaanza na wewe.
No, nikuulize, kwani yeye hamwezi mshuku? Kwani yeye hawezi kuwa na mtu mwingine huko nje?
Sasa yeye ametuambia mzigo.
Bob fungua, babe fungua tu.
Kama mimi nimemvumilia, kwani hakuna mwanamke mwingine anaweza mvumilia huko nje?
Sasa mi sijui.
Hapana. Hapana.
Babe fungua tu, babe.
No, haina kitu.
Si nilikwambia hawezi fungua.
Tafadhali fungua.
We, hebu nyamaza mwanamke.
Fungua babe.
Hawezi huyu. Huyu nia yake itajulikana tu siku moja. Si mwambie afungue.
Simu yangu haina kitu.
Babe fungua tu.
Haina
Sina doubt nawe.
Haina nini? Ni nini haina?
kitu.
Fungua tu. Si mimi nakupenda babe.
Ni nini haina? Na yote unapewangwa.
Fungua simu.
Simu yangu haina kitu.
Babe nakupenda.
Si unaletanga mpaka akaunti yote uko nayo.
Fungua tu babe.
Ni nini wewe?
Si ufungue, fungua.
Na si unyamaze, mbona uko na mdomo hivyo?
Fungua. Kufungua tu inakugharimu nini?
Mbona uko na mdomo? Ni nini inakusumbua?
Fungua. Wacha kuleta mambo mingi, fungua.
Saizi ungekuwa unapikia watoto huko nani vifaranga zako?
Fungua simu. Wale ni watu wakubwa. Si watoto tena.
Tufungulie simu,
Fungua.
Babe, I love you.
tufungulie simu.
I trust you babe.
Unalaviwa, fungua simu.
Fungua tu.
Kama hata wewe pia una love sio nasikia hapo. Si ufungue.
Tufungulie simu tafadhali.
Babe, I love you. Don't worry.
Because mimi nashangaa kwa nini hutaki tuingie kwa simu yako. Uko na mtu ambaye uko na yeye huko nje anakuservice, alafu unarudi kwa nyumba kama uko satisfied.
Si eti sitaki. Sina mtu.
Fungua simu basi. Fungua simu if you don't have someone and you are not hiding anything, kwa nini hutaki kufungua?
Babe.
Kwa sababu lazima kukuwe na trust hapa.
Imeisha moto.
Haijaisha moto. Iko na moto, fungua tafadhali.
Simu haina kitu.
Tufungulie simu tafadhali. Not unless hautaki murudi nyumbani mkiwa sawa, because actually
Already kishavurugika already.
Na mimi nakwambianga kila wakati.
Sababu anani doubt. Ni nini wewe?
Sinakwambianga.
Na si unyamaze.
Sinakwambianga. Si mwambie afungue simu, inamgharimu kufungua.
na sasa hata acha nikwambie mimi I don't want to open your phone ati ndo nipate chochote. I want to open your phone ndio to make sure mko sawa, mrudi nyumbani mkiwa salama.
Anapata nini ndani yeye?
Uko okay? So open your phone tafadhali. Mzee, mwambie mke wako afungue simu.
Babe, please open your phone. Don't worry. I love you. Open your phone.
Open your phone. I will start pole pole, ametufungulia simu. Nitaanza na call logs zako.
Ni nini unaangalia simu yangu na si usogee kando?
Simu tunataka kuona.
Hey.
Sio ni mtu mwaminifu na mfu wako.
Haya, naona hapa hivi kuko na lovely sister. Huyo ni dadako.
Aya ni dadangu.
Okay. Kuko na mama Annette, huyo ni nani?
Ni rafiki yangu.
Okay, naona kuko na Monica, huyo ni nani?
Ni rafiki yangu.
Haya. Naona kuko na mom, that is your mother.
Yeah.
Haya, kuna naona okay, most of them by the way ni familia, juu naona hapa hivi kuko na kuzo. Haya. Naona kuko na babe. Namba yako ni 0725.
25.
Okay. Acha nione. Sawa, wewe ndio umeseviwa babe hapo, iko okay. Josephat ni nani?
Ex-colleague.
Ex colleague ama ex partner?
Yeah. Ex-colleague.
Okay. Just making sure. Sawa, nitaingia kwa your messages nione unaongea na kina nani. Naona kuko na Airtel alert, kuko na Airtel, kuko na notifications.
Kuna mambo mingi huku. Uko na WhatsApp, si ni kweli?
Ndio niko nayo.
Okay.
Lakini simu haina kitu. Kwa nini unataka kuingia kwa simu?
Si ni sawa kama haina kitu, haina shida. We are just checking. Aya, nikiingia kwa WhatsApp yako, of course naona kuna machats huku, mostly ni from ladies, ladies. Mama Someone, Mama Someone, Mama Brianna. I'm going to type a few things. Nione nini itajileta. Haya, nikitype babe, kuna groups hapa naona zinatokea. But naona kuko na mzee wako hapo, sitaingia kwa conversations zenyu. Na naona kuna mtu anaitwa Monica.
Sawa.
Unasema Monica ni nani?
Rafiki yangu.
Ni rafiki yako.
Ndio.
I'm going to check that kwa sababu naona mnatextiana malove emojis huku. Nikiangalia profile, naona profile ni ya msichana. Okay? Naona profile ni ya msichana. Lakini kuna conversations huku. Kuna documents zinatumwa huku, mnaongea. I'm going to read a few. Naona wewe hapo una text huyu Monica, unamwambia ati hi mama. Anakutext anakuambia sasa baby girl, mi niko okay, how about you love? Unamjibu unamwambia niko poa, aki thanks, nilipata ile package, nataka uexplain vile naitumia. Anakujibu hapo anasema hiyo ni lead, utakuwa unaweka drops 2 kwa food yake, he will start developing symptoms gradually. Hiyo ni nini mnaongea kuhusu?
Okay, hiyo ni
Wewe unamjibu hapo unamwambia symptoms ni gani ndo nijue ikianza kuwork. Anakutext hapo anasema ataanza ku songa hivi mzee nisome, ataanza ku feel fatigue, amechoka choka, kusweat, ana lose appetite na weakness. Unamjibu hapo unasema wa hizo hataanza kushuku. Mnaongea kuhusu nini na kuhusu nani?
Babe.
Anakujibu hapa, ngoja kidogo mzee. Anakujibu hapa anasema ujue hii ni ya kumuua polepole, so atadhani ni maybe stress ndio inamsumbua. Wewe unamujibu unamuuliza, okay, so estimate ni how long hadi akufe? Mnaongea kuhusu nani kukufa?
Na hizo ni stori zetu tu. Sijataja mtu jina, hizo ni stori zetu.
Yeah, naona hujataja mtu jina lakini naona mnaongea kuhusu Aman. So who are you talking about akufe?
Hiyo ni story yetu. No one specific. I haven't mentioned anyone's name.
Okay.
Yes.
Na lead inatumika, inawekwa drops kwa chakula, what is that about? Una poison mtu?
No.
Kwa sababu hapa naona huyu rafiki yako anakutext na kuambia ati we hata unafaa sahi ushughulikie story na do na properties zake, juu ukianza tu kumpea small doses of the lead poisoning hata kaa sana. Ukamtext ukamwambia okay, wacha ndakutext weekend ni kuupdate. Naona hapa kuna conversations zili happen. Unamutext unamwambia guess what? Anakujibu hapa anakuambia hey baby girl, niambie.
Okay.
Unamwambia wewe ngoja, I want to understand what you're talking about here.
Okay. Okay, ndo nime no, it okay, hiyo ni conversation yangu na beshte yangu, si ndio?
Okay, what is it about lead poisoning?
Yeah. It's about our personal issues. No, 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 no.
Why are you poisoning people? Which person are we poisoning here? Huh?
Babe. You want to finish me?
No.
Mm? Why, babe?
It's not about you.
Mm.
No, it's not about you.
It's about who?
Ngoja nikusomee mzee. Let me read for you.
Ah, ngoja.
Wewe tulia hapo.
Mbona sielewi hapa?
Unakataa kujibu. Una poison nani na lead poisoning kwa chakula?
Hiyo haihusu mtu yoyote. It's just my conversation, me and Monica.
Okay.
Yes.
Who are you talking about with Monica?
Haihusu mtu yoyote mwenye tuko naye hapa.
Are you talking about this man?
No.
Who else do you have apart from me, babe?
Why should I kill him?
Babe, who else do you have?
No one, no one, no one.
I'm the only man in your life. Why, babe? Kwa nini?
Ngoja mzee nikusomee. Simama hapo. Let me read for you.
Ngoja. It's not necessary.
Ngoja, tulia.
It's not
Mam, nataka usikilize.
We tulia, zisomwe zote, mbona kierere?
Nataka usikilize. Sikiliza hapa mzee.
Tulia hapo.
Huyu ana text rafiki yake, anamwambia guess what? Rafiki yake anamwambia hey baby girl, niambie.
Tunaweza tu achana na maneno ya simu.
Unajibu unasema unakumbuka nilikushow nimechukulia Yusuf, Yusuf ni wewe.
Ndio mimi.
Nimechukulia Yusuf life insurance. Nda cash out 4 million mwenda zake akituacha.
Hey! Na Joni nilikwambia na nimetoka tu kukwambia hapa saa hii.
Alafu unaweka laughing emojis.
Ndio hii sasa.
Simama hivi mam tuwaone.
Eh. Eh.
Simama hivyo niwaone. Simama hapa. Unaweka laughing emojis. Amesema nilichukulia Yusuf life insurance nda cash out 4 million mwenda zake akituacha.
Achana.
Mwenda zake ni Yusuf. Huyu ndio mwenda zake. Huyu ndio anakuwa poisoned.
Nataka kunimaliza babe?
Yusuf ni wengi. Yusuf ni wengi.
Wewe unajua Yusuf wangapi?
Tuachane tu na maneno ya simu.
Wewe unajua Yusuf wangapi?
Itaharibu kila kitu. Tuachane tu na maneno ya simu. Hatukuja hapa kwa sababu ya maneno ya simu. Tuachane tu nayo.
Umechukulilia nani life insurance? Umechukulilia mume wako life insurance?
Tuachane tu na simu.
Umechukuliliwa life insurance? Do you know amekuchukulilia life insurance?
Sijajua hata.
Haujajua? Sasa anakuambia saa hizi ujue. Na anasema atapewa 4 million mwenda zake akituacha, ambaye ni wewe.
Babe, unataka kunimaliza surely. The way I love you.
We.
No, si hivyo, si hivyo.
Eh? Eh? Kwa nini babe?
No, si hivyo.
Eh.
Kwani kuna Yusuf wangapi kwa
No,
Mrembo ukija
maisha yako?
nyinyi wote may take it in a
kutumaliza.
Eh?
very wrong way.
Eh?
It was just a normal conversation with
Mrembo.
Eh?
Eh.
Monica.
Eh?
I didn't know.
Ah, kwani kuna Yusuf wangapi kwa hii dunia?
Nothing serious, nothing serious.
Nothing serious. Huyu rafiki yako hapa anakutext anacheka. Unaona wanatumiana ma laughing emojis wakisikia mwenda zake akituacha.
Eh.
Rafiki yako anasema ati wewe ndio sasa umejua mi mzungu wangu alikuwa ashaniandika kwa properties zake zote kama next of kin. So I'm balling right now. Huyu akajibu akasema uliangukia kabisa. For me kuna shamba yake Lamu. Lamu ni kwa kina nani?
Kwetu.
Kwenyu.
Yeah.
Kuna shamba yake Lamu na mimi ndio next of kin bado, so niko pazuri pia. So wewe unataka mali za huyu mzee?
Hapana. It's nothing serious. Nimekwambia conversation achana nayo.
Mtu ambaye ako na watoto kwingine.
Hiyo conversation achana nayo. It's nothing serious. There's nothing that has been meant there. It's just a normal conversation.
This is not a normal conversation. This is a police conversation.
No.
This is a police conversation.
It's a normal conversation. Ako na majina mbili, nimeandika tu Yusuf. Aya, Yusuf nani?
Surely the way I trusted you, babe.
No babe, there's nothing like that.
Yeah.
Hakuna kitu yenye ni serious hapa.
I gave you all my heart, babe.
There's nothing serious here.
Why? Why do you want to finish me?
Hakuna kitu serious. Hapana.
Unataka kunimaliza venye Mama Joni alinimaliza? Surely, babe.
You know I can't do that.
Huyu msichana anakuambia ati I like how you are thinking big.
Eh?
Unamtext hapo unamwambia you have inspired me a lot, na saa hii naweza kuambia the lead poisoning ina work vizuri. Akakuambia haya, nini imehappen? Ukamwambia ameanza kucomplain, ana sweat na ana feel very weak.
Lakini
Wewe umekuwa ukifeel weak?
Nakwambia hata hakuna kitu kama hiyo.
si ni side effects za dawa. Hizi dawa zenye unatumia.
Hakuna kitu kama hiyo, babe.
Ni side effects za dawa zenye anatumia.
Yaani hata sikuwa najiweza.
Kwani yeye ni mgonjwa?
Hiyo issue yenye ilitokea vile tulimwagiliwa acid.
Okay.
Amekuwa akitumia dawa.
Okay.
Yes. Is under medication.
So kwa nini why are you telling this girl the lead poisoning ina work vizuri na unamwambia ameanza kucomplain ana feel weak?
Hiyo message hata yani iko screwed up. Hiyo message, it's not all about him.
This is about him.
No.
It's about me.
No. I can't do that to you. Siwezi kufanyia hivyo. Trust me.
Wewe unamuuliza hapa ati na mzungu hakuna mtu alijua ni wewe umemmalizia. Akakutext akakwambia nope, He was old anyway, so hata hakuna mtu alishughulika. Ukamwambia okay, ndaku-update, ndakuwa na ku-update tu, anakutext anakuambia okay babes, be safe. So nyinyi mnaongea kuhusu kupoison mtu ambaye ni Yusuf, na Yusuf ni huyu.
Mrembo sema sasa. Maliza yote. Eh? Na jana nilikwambia dakika ya mwisho lazima itatokea. Si nilisema ni gani?
Si hivyo. Achana na huyu, si hivyo.
Ni gani? Kwani imedanganya na ndio iko hapa.
Si hivyo vile mnafikiria, si hivyo hiyo conversation.
Babe, the way I trusted you.
Si hivyo.
Imedanganya.
Trust me, si hivyo. Achana hiyo conversation. It has nothing to do with this.
Wewe una
Hizo side effects ni za hizo medication.
Situambie Joseph mwingine ni mgani? Tuambie huyu Joseph mwingine ni mgani hapa kama si kando na huyu?
Yusuf wako wengi.
Ni mgani huyo?
Jina si moja. Mbona sijamuita majina yote mbili?
Sema kama ni kazi ni kama ni ndugu.
Sijamuita majina yote mbili.
Lakini ni Yusuf, si ndio?
Na unaweza juaje kama ni stori za AI?
Ni yeye. Eh.
Unaweza juaje?
Stori za na ni wewe unaongea na rafiki yako.
Eh. Eh.
Because you know, sijui kama nyinyi mnaelewa how serious this is.
Eh.
Huyu ni mtu ambaye anataka kuua huyu.
Might be hata ni mtu alichukua simu yangu through influence ya huyu akaanza kuchatisha Monica.
Na simu yako tangu lini? Na mumeniblock kila kona kila kona. Nikipiga umeblock.
Sio majirani zako au majirani wenye walikuambia niko ukakuja kunimwagia acid.
Tangu lini? Tangu lini? Jirani unaongeanga nao? Unaongeanga nao?
Si ni yao? Au si maybe ndo alikuambia?
Ah, we agenda yako ndio hiyo sasa. Unataka kumaliza? Mimi nilimaliza kujina, wewe unataka kumaliza yeye yote.
Babe, hapana. Cheki babe, usisikize story na hii simu.
Hata huwezi hurumia watoto.
Ah, achana na story na hii simu.
Hmm?
Hakuna kitu kaa hiyo.
Uwe.
Kwa nini umechukulilia huyu life insurance?
Si Yusuf yeye.
Kwa nini unasema wewe ni next of kin kwa properties yake ya Lamu?
Juu definitely mimi ni bibi yake, lazima tu nitakuwa next of kin ama mtoto.
Eh.
Eh.
Kwa nini mnaongea mambo ya kuua watu kwa simu?
Hiyo haihusiani na yeye. Babe, haihusiani na wewe.
Inahusiana na nani babe?
Haihusiani na wewe. Hii conversation ni totally different.
Eh. Eh.
Haihusiani na wewe, haihusiani na mimi.
Inahusiana na nani?
Ni kitu tu different tu, tunachatigi tu vitu zetu tu.
Nani wewe? Mimi maisha ni kati yangu mimi na wewe. Eh?
It's just a normal conversation.
Na mbona usichat na mimi babe?
Si huwa tuna chat.
Eh.
Si amepata pia chat zetu, hajazisoma.
Eh. Eh.
Achana nayo Monica, haina issue. Achana nayo. Hiyo Monica haina any seriousness in it.
Wewe umetuambia ati hujakuwa ukihisi vizuri?
Eh, sijakuwa nikihisi vizuri. Yaani nilikuwa naona nikaa naenda.
Umekuwa Okay. Una feel aje, unahisi aje mwili?
Nilikuwa na feel vibaya yani, nilikuwa na feel mbaya sana.
Na ilianza tu hivyo tu.
Hivyo tu. Hivyo tu.
Hizo medications ambazo yeye anasema si umekuwa ukizikunywa for years na huku feel hivyo.
For years hata nilikuwa na recover. I was recovering, nikaanza
Okay.
Lakini si dozi inaenda ikiongezeka.
kusikia po. Eh?
Si anaenda akikuongezea dozi ndo for quick recovery.
Lakini all of a sudden mwili yangu imechange.
Okay.
Si ni maybe ni hizo dose effects yake.
Eh. Eh?
Si kuna dawa ulichenjiwa hata wewe unajua.
Ah, dozi ni ah, wapi? Wapi babe? Si nilikuwa nisha recover hata tumeanza kunini vizuri.
Hapana.
Eh. Tena imekuwaje?
Hii conversation it's not about you.
Eh.
Sasa msichana wewe ndio ulikuja kunimaliza kabisa kabisa. Nisonge nikisonganga kabisa. Haitawezekana, umefika mwisho.
Wewe si ulimmaliza live. Mimi sijamaliza.
Hii sijamaliza life bado.
Yangu iko wapi?
Si ndio hii sasa?
Hii conversation si yake, si yake.
Ndio hii na imejitokelezea yenyewe wazi. Ni ya nani? Yusufu mgani huyo?
Haimuhusu.
Huwezi tuletea hapa tumuone ama tumjue ni nani.
Haimuhusu. Kwa nini nimlete na hayuko involved na hii nani?
Na si tuambie ni nani? Yusufu mgani huyo?
Sasa unataka kujua watu wangu wote?
Si ndio? Sasa hapa ndio umefika.
Marafiki zangu wote?
Kwa sababu mama, acha nikwambie, mtu ndo achukuliliwe life insurance ina na hajui.
Ah, sasa
So umesema hujui umechukuliwa life insurance na yeye anasema anapatiwa 4 million mwenda zake akituacha.
Sijui eh. Eh. Eh.
Okay?
We?
Huyu akikufa, huyu anapata 4 million.
We?
Mbona mna conclude hivyo?
Msichana. Umenifu sasa.
Mbona mna conclude ni yeye?
Nani anakuni nani yeye?
Your phone.
Kuna mwingine hapa. Na hiyo ndio point yako ukweli. Yaani hutaki watoto wa nini yoyote, hutaki bibi yako mahali popote, hutaki mama yake mahali popote. Na wewe nani? Ulikuwa umefungwa macho ama shida ilikuwa nini?
Hmm? Hapana, hapana, hapana. Huyu unajua huyu nilikuwa nampenda.
Kuchukua tu mwanamke yoyote kuokota kwa barabara from nowhere unampea hizi
Eh?
Babe, listen.
Eh.
zote.
Babe,
Ah.
Inawezekana?
usisikize hii chat, please.
Ah.
Eh?
If you still trust me, achana na hizi chats. Zitatuharibia tu relationship bure, achana nazo.
Mm.
Hakuna ukweli wowote.
Hapa hakuna relationship, hapa hakuna.
Hakuna.
Asijaribu kukudanganya na mambo ya relationship hapa. Hiyo kitu ilikatika
So na we
Hakuna ukweli wowote.
kitambo sana.
Mm.
Yeah.
Ilikatika na nia yake.
Because hata mimi nimeanza kuona kenye mama anasema you had an
Eh.
Mm.
agenda when you married this man.
What agenda?
Unaoa mtu ha function and then we are finding this on your phone.
Yeah.
You want to kill someone's son. Unataka kuua baba ya watoto ndo asisaidie familia yake. What kind of a person are you? Na wewe hata una mtoto wake yoyote.
Lakini si mimi ni bibi yake. Na si tutapata watoto.
You see, unajua nini? Mimi najua labda they don't understand well what we are talking about here, but hii kesi haiishii hapa.
Sasa mtu alikufa unasema mnapata watoto aje? Eh.
Kwa sababu unataka kunibeba pia mimi ni mjinga, I will not allow that.
Ah ah. Hapana.
We are going to come from here, Angels, we are going to go to the police. Ndio ueleze vizuri lead poisoning, mnaongea kuhusu lead poisoning kwa nini?
Hiyo hata ni story yenye haina maana, haina maana.
Kwa nini yeye anasema ameua mzungu?
Hata ni vitu za movies. Wewe ushaiona mzungu Afrika wapi? Ni vitu za movies. Eh?
Wazungu si wamejaa hii Kenya.
Hizo ni vitu za movies. Achana nazo. Simu itaharibu, hakuna kitu kwa hiyo simu.
Mzee, acha ni advice kitu moja.
Hakuna.
Mimi naweza nikakwambia huyu uchungane na yeye sana.
Ah.
Kama
Babe,
Mchungane naye.
wewe mwenyewe
hapana.
Ah.
umesema umeanza kuhisi vibaya,
Ah, ni kweli.
Ah, babe sikia.
jua huyu
Kweli.
Ah, no, hiyo ni side
Ah.
kuna kitu anakuwekea kwa
effects ya dawa.
Ah.
chakula.
Hapana, hakuna kitu,
Ah.
Kuna kitu anakuwekea kwa chakula,
msiwasikize.
Ah.
Hakuna.
ndio maana unahisi venye
Si huwa nakusavia ukiwa hapo.
Mm.
Sina kusaviaga ukiwa hapo.
unahisi.
Ah, lakini wewe ulikuwa after nini babe?
Hakuna.
Ah.
Hakuna.
Ah.
Nakwambia achana na hii simu, itatukoroga bure.
Eh, what were you after babe?
Achana na simu,
Eh?
She's
usimsikize.
Eh.
after money,
Nakusikiza,
Eh.
money
ongea yote,
Eh.
na mali
What
danganya yote kabisa,
yako.
money? What money? I'm working.
nakusikiza.
I do work.
Yes, you are working. Umechukulilia huyu life insurance kwa nini?
Ah, ah, babe, babe please, hapana.
Babe, nilikuwa nimekupea roho yangu yote.
Yusuf si yeye peke yake anaitwa Yusuf.
Sasa ni nini mbaya babe?
Why, mbona mnielewi?
Eh. Eh.
Ni yeye unaongelelea.
Si yeye peke yake anaitwa Yusuf.
Ni yeye unaongelelea.
Mbona mnielewi?
Eh.
Ah, si hata umeangalia hizo chats zingine hapo na Monica, umeona tu ni vitu tu funny funny watu tunaongea tukitumiana documents.
Mnacheka, mnacheka. Fungua sawa, fungua simu, fungua simu, fungua simu.
Ah, hapana, hapana.
Mwambie afungue simu.
Eh, fungua simu babe. I gave all
Open this
Haina
my
phone.
kitu.
nilikupea roho yangu yote. Tena mbona unaniangusha babe?
Tushaangalia haina kitu, achana na hizo chats.
Fungua simu.
Hmm? Nilikupea roho yangu yote na maisha yangu yote.
Fungua simu.
Tena imekuwaje babe?
Fungua hiyo simu.
Mm?
Let me go to your media files, okay? Nikiingia kwa media files mzee, kuna documents zinatumwa hapa.
Mm.
Hii ni marriage certificate yako na yeye.
Mm. Ah.
Ameshare na huyo msichana, okay?
Ah.
Clearly hawa watu wanaongea, anamtumia documents za lawyers akimwambianga hapa, si unaona mi niko sorted, ndio hiyo marriage certificate, okay?
Ah. Ah.
Hiyo ilikuwa imetumwa kitambo. Haya, huyu msichana anamwambia congratulations, now on to the next step, okay? Hii kitu wamekuwa wakiplan for so long, okay? Una share your documents with this man, mnaongea kuhusu lead poisoning, na mi nakwambia mimi unaweza ukawabeba hawa ufala, but you are not going to do that with me and I am not going to let you go.
Acha no, hizo document
Tunatoka hapa tunaambatana na wewe, lazima uende uexplain lead poisoning. Mnaongea kuhusu lead poisoning nini? Kwa nini mnacheka mkiongea kuhusu Yusuf na kukufa?
Yusuf si
Angels, I'm going to cut this here and I will tell you what is going to happen. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.